Uzinduzi wa Crown Media leo na nimekutana na my brother Stereo. Ah, ndugu yangu, kwema?
Kwema, mzima wa afya.
Mzima kabisa. Mbona kama watususa huku upande wa muziki? Shida nini?
Hakuna shida.
Tulikukosea nini sisi?
Ah, wala wala wala. Kwa kweli hakuna kosa ambalo mlinikosea. Na kimsingi mimi ndiye mtu ambaye natakiwa kuomba radhi kwa kukaa kimya muda mrefu hivi. Nimekuwa na wanyima chakula, maji, mngeweza kufa.
Yeah, true say.
Now I'm back.
Pengine wamekufa wengi kwa kimya chako.
Ah, back on my feet. Back on my feet kabisa.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa kazi ambazo zitafuata kuanzia siku chache zinazokuja zitatosha kabisa kuomba msamaha na ninatumai kabisa mtanisamehe kwa maana nitalipa madeni ambayo ninadaiwa, mnanidai na mimi nitakuwa nawadai ninyi sasa.
Okay. Okay.
Yes.
That's nice. Kuna kipindi ambacho ulikaa kimya wewe na wewe unasema kabisa mashabiki umewakosea sana.
Yeah.
Kitu gani umeobserve kipindi hicho ambacho ulikaa kimya na game ikawa inaendelea?
Ya kikubwa ni kwamba kwanza muziki umetransform sana. Kitu ambacho nimeshuhudia kabisa, nimeona muziki sio static. Muziki umebadilika sana katika kipindi hiki cha miaka 5 hapa.
Yeah.
Technology imekuwa sana. Unaona, na naona watu jinsi ambavyo wanajitahidi kwenda sawa na teknolojia na kwendana na mabadiliko mengine. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nimeobserve ni hicho, ni transformation kwanza ya wasanii wenyewe katika namna yao ya kuprocess taratibu zao za kufanya kazi. Lakini pia transformation upande wa production inayofanywa na producers kwenye mastudio ni tofauti sana na miaka 7-8 nyuma. Unaona watu wamedevelop. Siku hizi unakutana, unataka kufanya kazi na producer fulani, unataka kufanya kazi na msanii fulani, kuna utaratibu unaona. Kila msanii anajitahidi ambaye yuko serious, unaona anajitahidi kuwa na management ambayo inafuatilia mambo yake, inapanga vitu vyake, na wewe huwezi kufika kufanya kitu na producer fulani ama msanii fulani pasi na kupitia zile channels properly ambazo wamejiwekea wao kama management. Kwa hiyo ni kitu kizuri hakikuwepo zamani, kwa sababu zamani nakumbuka sisi mapema sana miaka 2010, 11 tulikuwa tuko na management. Watu walikuwa reluctant wengi kudeal na wasanii ambao wako na management. Ukimwambia samahani, naomba zungumza na management, mtu anaona huyu jamaa vipi huyu.
Anaona unamtukana hivi. True say, true say.
Lakini sasa hivi unaona watu wanaelewa. Yaani mtu akwambia hii ni management yangu, huyu ni manager wangu, unaweza ukawasiliana naye ukazungumza naye.
I saw your manager.
Yes, you see. Kwa hiyo siku hizi unaona ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo tumekuwa. Lakini pia unaona muziki una evolve. Unaona siku hizi tuko kwenye mapiano, mambo yanakwenda.
Yeah.
Lakini kikubwa kingine sana, naona watu wamekuwa serious sana kwenye kuinvest.
Yeah.
Kwamba unaona watu wanajitahidi kufanya nyimbo nzuri sana na videos nzuri sana kiasi kwamba we mwenyewe unaona mimi nataka kuja hapa, inabidi nijiandae vizuri, nijipange vizuri, nifanye vizuri kama watu wengine.
Yeah. Yeah.
Lazima kuongeza thamani katika biashara, katika muziki wetu kila siku. Kwa hiyo na mimi nilijifunza, nikaona niyafanyie kazi, and so far nimefanya kazi nyingi na wasanii wengi sana, wengi wakubwa, wakati na wadogo pia. Na so far niko I'm ready to go. I'm ready to go. Wiki ijayo nitatoa wimbo wangu mpya kabisa ambao nimefanya na Jinako, na ni boom, ni boom.
Ni amapiano?
Surprise. Mimi nataka tu niwa surprise.
Mimi nitaka kujua hivi Stereo kweli atakaa pale kama Fid Q alivyopita kwenye piano, maana watu wanawadisi sana watu wanavyoimba hapa amapiano.
I'm so musical.
Yeah.
Mimi niko positive sana na muziki.
I like that. I'm so musical.
Yes. Kwa hiyo naweza nikakutana na Khadija Kopa nikaimba naye.
That's nice.
Nika rap hata kwenye taarab, nika rap bolingo au niwaibie. Nimefanya kazi na Christian Bella, nimefanya kazi na Nyoshi El Saadat.
Really?
Imagine nimefanya see.
Can't wait. Can't wait. Lakini unajua sisi hatuna shaka na wewe. Ulitupaga ngoma kali sana na Rich Mavoko.
Na Rich Mavoko, yes.
Yeah. But by the way, watu walidhani unasainiwa WCB. Rumor has it kwamba WCB na nini, alafu ikaja kimya kabisa kwenye muziki. Kuna chochote kilizungumzwa kati yako na Diamond Platnumz?
Kimsingi kulikuwa kuna mengi ambayo tulikuwa tumefikiria kufanya, lakini upande wangu mimi kuna vitu ilitakiwa niviweke sawa ili tuweze kuendana sawa. Unaona? Kitu ambacho kwa wakati ule sikuwa tayari. Na katika vitu ambavyo tulizungumza na Diamond, kwa sababu ilikuwa ni tamanio la Diamond mimi nirudi, kwa sababu pia pale nyuma nilikaa kimya kidogo, unaona, akaniambia yo, you know I like you, I love you, na najua unaweza kurap vizuri sana, you're my favorite.
Ulikaa kimya ukaja na hiyo.
Naomba turudi hivi. So alichokifanya ilikuwa ni kunileta kwenye ule mradi, ali finance audio, aka finance video.
Ah, that's nice.
Yeah, kwa kila kitu ilikuwa ni Diamondplatnumz. Ambia hii ni zawadi yangu kwako kama shabiki yako.
Love.
You see. Lakini pia alinifundisha biashara. Sawa. Alinifundisha vitu vingi sana. So hata kama hapakuwa na nafasi ya kufanya naye kazi as in kusign label yake, lakini kitu ambacho alinipa elimu kubwa sana ya namna ya kufanya mziki na biashara ya mziki kwa ujumla. Vitu ambavyo nilikuwa nimevizingatia sana na ni katika huu kimya wangu niliokaa muda mrefu, yote ni katika kuendana na yale mafunzo ambayo nilikuwa nimeyapata, kwa sababu naona ndio kitu ambacho yeye anafanya. Alikiba anafanya hivyo, Nandy anafanya hivyo, Billnass anafanya hivyo, Darasa anafanya hivyo. So hakuna namna, ni audio kali, video kali na kuweka sawa mambo, yani promotion, kufanya vizuri, basi hakuna kitu kinachoshindikana.
Na promotion. Yeah. Oh yeah. Nilikuwa nataka nikuulize, leo tuko hapa kwa ajili ya Alikiba, lakini pia Diamond alifungua hii njia ya wasanii kuinvest na kuweka wazi vitu vyao.
Yes.
Sio kwamba wengine walikuwa wa invest, hawakuwa tayari kuviweka wazi vitu wanavyofanya.
Yes. Yes.
Unahisi ni njia sahihi sana kwa wasanii kufanya vitu kuweka wazi kama hivi, au tuendelee na utaratibu wa zamani huu?
Hapana, ni vizuri sana kwa sababu msanii, you see, msanii kama Alikiba is a public figure. You see, kwa hiyo yeye akiwa kama kioo cha jamii, anapofanya vitu kama hivi kuna manufaa mengi. Nufaa la kwanza ni kututia moyo na nguvu sisi. Mimi nikiwa kama shabiki wa Alikiba pia tangu enzi ya Macmuga.
Wewe ni shabiki unatupa, that's exclusive guys.
Yes. Alikiba tangu Macmuga mimi namshabikia, sio jana. You see. So ninapoona kwamba huyu ni msanii ambaye nilikuwa namkubali, ninamkubali, nimeona alivyoanza mpaka alipofika leo hii anakuwa na kitu kikubwa kama hiki. Kwangu mimi ni inspirational. This is so inspirational to me. Inanipa moyo na funzo pia kwamba okay, na mimi hata kama sio kuwa na redio basi naweza nikafanya kitu kingine kikubwa, lakini natakiwa kuweka wazi, kwa sababu kwa mimi kuwa public figure kuna watu wengine, investors wengine wako ambao naweza nikaweka wazi kitu fulani nataka kukifanya ama nafanya kitu fulani, kuna wadau wengine waka chip in, wakaongeza mtaji, kitu kikawa kikubwa, watu wengine wakapata kunufaika nacho pia, wakapata kazi, ajira na vitu kama hivyo.
Biashara nyingine ya.
Kwa hiyo it's a good thing. It's a good thing kwa kweli.
La mwisho ni kuache uendelee kuenjoy show. Ni msanii gani ambaye anakuvutia kwa kipindi cha sasa hivi?
Sorry, kuna msanii gani?
Msanii gani anakuvutia kwa sasa hivi?
Wengi sana.
Nitajie hata wachache tu.
Okay. Nimeshawataja big heads, eh? Alikiba na Diamond. Lakini Young Lunya, Conboi, Country Boy, Mex Cortez, yes.
Unataja rappers tu.
Sijamaliza lakini Sarafina, you see, lakini mimi wanapenda kuona sana wadada wa kirap.
Okay. Oh yeah.
So napenda hii move ya Kinatana na
Frida.
Frida Amani. You see, hata juzi nilikuwa nasikiza wimbo wao, naona okay, it's a good song. Sikutegemea kitu kama kile wangefanya, lakini wamekifanya vizuri. Mimi kama msikilizaji wa muziki nilifurahia. So napenda sana kuona wanawake wa kirap. You see, na kwa fursa hii pia nazidi kuwachagiza na kuwapa moral kwamba wadada msijifishe, unaweza kurap, toka rap, inawezekana kabisa, inawezekana.
Cha mwisho kwa mashabiki zako.
Kitu cha mwisho ni kwamba tumerudi tena, tulikuwepo, tupo, tutaendelea kuwepo kwa kudra ya Mwenyezi, lakini kaa tayari kwa masikio yako, weka masikio yako tayari na macho yako tayari. Wiki ijayo Stereo Singa Singa na Jina kwa Warawara tuna drop kwa kitu fulani hivi. Nafikiri mko tayari kabisa.
Thank you brother.
Thank you.